Zetu na dawa za shekhe wetu, yapone maradhi yetu, ziondoke shida zetu. Rabbuna Allahu dhul jalali, Allah, Allahu dhul kamali, Allah. Maradhi tuliyo nayo yatutesa Mola wetu, majini na mengineyo wayajua Mola wetu. Rabbuna Allahu dhul jalali, Allah hasbuna Allahu dhul kamali, Allah. Maradhi tuliyo nayo yatutesa Mola wetu, majini na mengineyo wayajua Mola wetu. Rabbuna Dhul Jalali, Allah hasbuna Allahu dhul kamali, Allah. Inni fil manami Allah raaitu al-imam Allah, qumtu bin nizami Allah, raaitu al-imam Allah, dhul jalali, Allah hasbuna dhul kamali, Allah. Inni fil manami Allah raaitu al-imam Allah, qumtu bin nizami Allah, samaitu al-yamani Allah. Rabbuna Allahu dhul jalali, Allah hasbuna Allahu dhul kamali, Allah. Naam, tuweke nia inshallah. Weka nia, weka manuizi vizuri kabisa. Dua inakwenda kuanza inshallah. Sheikh anaitolea mwongozo. Naam. Inshallah, password ya Dhuha inaonyesha kwamba baada ya nia tutafungua kwa Al-Fatiha, Alhamdu, kisha baada yake atatakiwa rehema Mtume Muhammad, na sisi wote tutasoma Wadhuha mara saba kwa hari, kwa sauti sote, Wadhuha mara saba. Tukimaliza, Sheikh Diwani ataisoma dua yake yenye password yake. Kwa hivyo inshallah tunaanza dua muda huu. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. إلى حضرة رسول الله سيدنا مولانا محمد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم كثيرا كثيرا. اللهم زده شرفا وكرما ورفعة وجلالا وتعظيما يا من على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك أعلى درجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. Inshallah tunasoma Wadhuha saba sisi wote pamoja kwa hari saba, tunakwenda kuitafuta password yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhuha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fa ammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala.
Walal
akhiratu khairun laka minal ula
ولسوف
yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fa ammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna.
أما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. Wekeni nia ya saba tayari, weka nia, tuweke nia, weka nia vizuri. Wadhuha inafanya mambo hapa muda huu, tuweke nia inshallah.
Wallahi dua yake ni nzito hii. Password namba 79 inafanya kazi leo. Weka nia inshallah. Mwenyezi Mungu anatufanyia mambo yetu kuwa kama tunavyokusudia tukiwa na balsam zetu inshallah. Weka nia mpenzi ndugu yangu, usifanye ajizi hapo muda huu. اللهم ربنا نسألك اللهم قبول في دعينا هذا، انصرنا من كل حسد، انصرنا من كل نفس، انصرنا من كل سحر، من كل فتنة، انصرنا من كل بلاء. اللهم اشف مرضانا والمسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا إنا نسألك في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة المكرمة، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا مقيل العثرات، يا من إذا دعي أجاب، يا من إذا سئل منه أعطى، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جامع العجائب، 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 يا رد كل غائب، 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 يا جامع الشتات، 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 يا من مقاليد الأمور بيده، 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 اجمع علينا ضائعنا يا رب العالمين. يا جامع له إلا أنت، لا جامع له إلا أنت، لا جامع له إلا أنت، يا لا جامع له إلا أنت، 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 لا جامع له إلا أنت. ولسوف يعطيك ربك فترضى، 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 ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Inshallah, tunyanyue mikono tumwombe Allah tabaraka wa taala. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الفقر، وارزقنا نظر إلى وجهك الكريم. اللهم ربنا انصرنا من شر الإنس والجن ومن شر السحر والساحرين، من شر آلام والأوجاع والأمراض والأسقام والعلل، ومن شر كل ذي شر، ومن شر طوارق الليل والنهار، إلا طارقا يطرق بخير يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اكشف عنا من البلاء والوباء والقحط والمرض والمحن والفتن ما لا يكشف غيرك، إنك على كل شيء قدير يا رب العالمين. Ya Allah, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin, katika wakati huu, wakati wa duha, na kwa haki ya surati Duha, kwa idadi ya maneno ya surati Duha na harufi za surati Duha, ya Rabbi, tunakuomba kila aliyedhulumiwa, ya Rabbi, mrejeshee haki yake. Ya Allah, tunakuomba kila anayedai, basi mdeni wake amlipe kwa haraka, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, kila aliyokimbiwa na mume au na mke, ya Rabbi, arejee haraka. Ya Allah, kila aliondokewa na bahati yake, ya Rabbi, mrejeshee bahati yake. Ya Allah, kila ambaye aliyovurugikiwa na nyota yake na muwafaka wake baina yake na watu, ya Rabbi, mrejeshee kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, wewe ndio uliojalia mti huu wa balsami kuwa ni asbabi za kuondosha maradhi, kuwa ni asbabi za kurejesha afya kwa waja wako. Jalie kwa kila atakayekwenda kutumia, ya Rabbi, usimwache na matatizo yake. Ya Allah, muondoshee matatizo yake kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tupe nuru kama ulivyompa nuru Nabii Yusufu. Ya Rabbi, tujalie khatam ya Nabii Suleiman iwe katika ndimi zetu. Yoyote tutakayezungumza naye akidhi na kutekeleza mahitaji yetu. Ya Allah, jaalia fimbo ya Nabii Musa iwe katika mikono yetu. Yoyote atakayetuona katika maadui zetu atuhofu na atukimbie. Ya Rabbi, tunakuomba jaalia nuru ya Mtume Muhammadin iwe katika miili yetu. Yoyote atakayetuona tupendeze kwa tabia njema, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, tunakuomba tukidhie haja zetu, tuponye maradhi yetu, tuondoshee shida zetu, tukidhie dhiki zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin, kwa haki ya surati Duha, kwa haki ya harufi za surati Duha, amlaku surati Duha, khudamu surati Duha, بحقك وجودك وكرمك يا إحسانك، يا من إحسانك فوق كل إحسان، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابته وسلم، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. Mwenzako akawa amepata rangi nyingine, lakini zote zinakwenda katika hali ifuatayo. Kama utaitumia kwa ajili ya maradhi, Mfano, unaumwa maradhi ya aina yoyote, yawe yanayojulikana au hata yasiyojulikana. Kwa hiyo hiyo shajaratul balsam kama utaitumia kwa maradhi, utachokifanya utachukua hiyo balsam, kwa sababu tayari ishaandaliwa katika mfumo wa unga, iweke katika kijiko kikubwa cha chakula, hakikisha imejaa vizuri. Alafu tengeneza uji wa aina yoyote, ukiwa wa sembe, ukiwa wa muogo, ukiwa wa nini, lakini tunataka uwe uji. Maana hapa nitaulizwa uji wa nini? Wa namna yoyote, limradi uji. Lakini tunataka uji mwepesi, usiwe mzito, uwe mwepesi. Weka ile dawa, tengeneza uji vizuri, utaisikia inanukia vizuri wakati inaiva, ndio ilivyo. Kisha baada ya hapo utahifadhi ule uji wako, utakunywa kikombe chako kimoja kama ni saizi ya asubuhi. Maana kuna watu sio wavivu kabisa, akifika sasa hivi atafika anaandaa na anaanza kutumia. Na huyo mimi nampongeza sana, ndio maana ya dawa. Maana ya dawa sio ukaiweke nyumbani, maana yake uanze kuitumia ili uone result yake, matokeo yake yanakuwaje kwako. Ndio tunavyotaka sisi. Kwa hiyo utakunywa kikombe chako kimoja asubuhi na kimoja utakunywa jioni. Kesho unatengeneza tena hivyo kwa maradhi, kama uchawi, kama ni maradhi ya kawaida, kama ni mashetani, alafu utaona utendaji wake insha Allah. Semeni insha Allah. Lakini hiyo hiyo utachukua tena kijiko kikubwa, weka katika maji kiasi cha lita 10, yani kindoo kile kidogo, weka jikoni chemke, alafu acha ipoe, oga mwili mzima kwa maradhi. Tunaelewana vizuri eh? Fanya hivyo, maanake utakuwa unakunywa kwenye uji na unaoga mwili mzima. Insha Allah, naamini Jumamosi inayokuja tutakapokutana hapa tukiulizana wangapi wameona, nafikiri nyote mliopata mtasema alhamdulillah. Naamini kwa sababu naijua mimi utendaji wake hiyo. Lakini kama unataka kuitumia kwa ajili ya masala, mathalan unamdai mtu au mtu kakudhulumu au mtu kakukimbia, unataka aje anacheka au analia, vyovyote unavyotaka atakuja tu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Utachukua hii karatasi yako, hii password. Hii password ukitazama maandishi ya chini kabisa hapo kuna sehemu imeandikwa dash dash, vinuta nukta hivi hapa mwisho kabisa mwa maandishi hapa. Sasa maana yake unaandika ile shida yako. Mfano, haja yangu namdai Sheikh Diwani pesa zangu kiasi fulani, unaandika pale ile haja yako kwa lugha yoyote, ukiweza Kiarabu, ukiweza Kiingereza, Kichina, Kijerumani, Kifaransa, inategemea na wewe mwenyewe wepesi wako upo katika lugha gani. Kitumbatu unaweza kuandika,
Kitumbatu ndio kimeandika.
Ndio hivyo hivyo. Kini ni Kimakunduchi vile vile unaandika. Lugha yoyote ile utakayoweza wewe kuandika unaandika, au kama ni mume au mke unaandika makasidi yangu, ya Rabbi mrejeshe mke wangu fulani binti fulani popote alipo, maadamu anatembea katika ardhi basi arudi nyumbani kwangu. Utamuona tu. Kisha baada ya kuandika makasidi yako hapa, maelekezo ndo hayo, tusiate na kusumbuana. Baada ya hapo unafungua ile balsami yako, kichupa chako chote unaweka katikati ya hii karatasi, kwa maana unamiminia hapa katika hii karatasi kwa ajili ya mtu anayedai au aliyodhulumiwa au alokimbiwa au bahati zimetoweka, unataka sasa zifanyeje? Zirudi, nyota yako iwe juu inshallah kwa uwezo wake Allah. Unamimina pale, alafu unatafuta chumvi kidogo, chumvi ya kawaida tu, maana hapo anaweza kuta chumvi ya mawe au chumvi ya kawaida kawaida tu. Nafunga kabisa kote ili usije ukaniuliza hivyo.
Ukishaweka pa bibi diwani, tunaenda sawa sawa. Haya, maana wewe mimi ndo nakutakia makubwa zaidi kwa haraka, na wengine wote jamani, sote eh. Unaweka ile chumvi pale katikati, alafu unachukua hii karatasi yako unaikunja vizuri, ikiwa ndani yake ina balsam na chumvi na tayari ina maandishi ya nia yako. Unaandaa moto mkali, yani ni vizuri kama uandae jiko, weka pale katika jiko iungue mpaka iishe. Tunaelewana? Usiweke moto mdogo, weka mwingi ambao unajua itaungua mpaka inaisha. Wakati inaungua inaisha, kama unajua kusoma surati Duha, piga surati Duha zako 7 au 4 au 5, 7 au 5 kama unajua. Kama hujui basi inatosha sana hii. Tunaelewana? Maanake kusoma ni kuzidi kutia nguvu zaidi na jambo liende kwa wepesi zaidi inshallah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kisha baada ya hapo sasa utachukua lile jivu kidogo ambalo umechomea ndani yake balsam, weka katika maji yako, kaoge, mwambie Mwenyezi Mungu, nyota yangu iwe safi na nini na mfano wa hayo. Wallahi nakwambia ndugu yangu, utaona muujiza. Kila yule ambaye labda ulihisi ni kikwazo kwako, utamwona anasogea mwenyewe, bana, tusameheane, mimi wewe nakupenda sana bwana. Mwambia mashallah, jambo zuri, Allah atajalia kila la kheri. Mimi naomba jamani, tukafanye leo ili tupeane matokeo. Wallahi matokeo ni makubwa yanakwenda kutokea hapa. Hii balsami haijamwacha mtu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuambieni wale ambao watakaokuwa wamekosa, tunawaonea huruma maskini, walopata ndo wamepata. Lakini inshallah sasa hii wiki inayokuja itakwenda kwa mfumo wa oda. Kitaka unakuja unaweka oda pale Michenzani, tobo la pili, ndio tunaziandaa kwa ajili yako, na hizi zitaandaliwa kwa rangi yako, zitaandaliwa kwa password yako, kwa jina lako. Ni kuja mapema tu kuweka oda zako, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Zipo rangi tofauti tofauti, zina rangi 7 hizo kama tulivyosema, na zinapiga katika uchawi wa aina zote, wa rangi zote zilizomsibu mwanadamu. Leo tumegusa tu uchawi mweusi, tukiongelea uchawi mwekundu hapa wote mnaweza mkakimbia hapa, na inshallah tutakuja kueleza habari zake. Naomba itumike hivyo, mtuletee majibu. Walio paralyze watapona, wenye pumu watapona, wenye vifua vinabana watapona, wenye mashetani sugu watapona, wenye madhara ya namna yoyote inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila la kheri. Ndo kaishaanza kupona hivyo, yani huko unavyosikia hiyo kelele ndo kupona kwenyewe. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Nafikiri nimeishia hapa.